Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana na Mnandi JR Mnandi Junior, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Simba. Yako mengi ya kimichezo, tunaongozana naye kwenda kuangazia kwa kina. Kubwa ni michezo ya mwisho wa ligi kuu inayochezwa kesho. Meja Jenerali Isamuhyo Young Africans dhidi ya JKT Tanzania KMC, Mnyama Simba dhidi ya wenyeji wao ama wenye uwanja wamiliki KMC. Na Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Kama kawa.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Bwana, mna mchezo wenu wa kesho dhidi ya KMC, ili hali JKT Tanzania wakicheza dhidi ya Young Africans na kombe bado haijulikani linakwenda wapi.
Kombe lishajulikana, huwezi kusema halijulikani. Kesho wakabidhiwe tu kombe lao, kwa sababu tayari washaandaa msafara wa magari kutoka kila wilaya, umeona bwana, kila mkoa wanakuja kwa ajili ya kusherehekea ubingwa. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi waandae na medali kabisa, sio watuletee pale KMC za mshindi wa pili na wao wapelekee medali zao za ubingwa, wakawakabidhi kombe lao waendelee kusherehekea.
Ah, Mnandi bwana.
Sasa unasema bado bingwa hajajulikana, wewe unataka ajulikane vipi? Kama watu wanacheza huku wamelala, timu moja ndio inaonekana uwanjani, unataka bingwa awe nani? Sababu hamna ushindani tena mwisho. Kama tunavyojua hata sehemu nyingine watu wanashindania ubingwa wanapambana. Mtu analala mmoja ndio anacheza. Sasa unasemaje bingwa hajulikani? Bingwa anajulikana. Kwa hiyo ninachokijua mimi kikubwa tu, wao waende wakawakabidhi ubingwa wao kesho, kwa sababu kesho wanaenda na kauli ya nani huyo? Okello Day. Sasa mpaka watu wanaenda na kauli ya Okello Day wakati huna uhakika wa ubingwa. Mbona msimu uliopita hawajaenda na kauli ya mchezaji wala kauli ya kocha? Kwa nini msimu huu waende na kauli ya Okello Day? Maana wanaenda kumtafutia kiatu Okello kama alivyomtafutia Aziz Ki msimu wa mwaka juzi. Sawa? Wanacheza na Dodoma, anaenda anapiga magoli 4 ili mradi awe top scorer. Feitoto akaja akaishia goli zake 19. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, kesho waende na medali, waende na kombe lao wakawakabidhi pale Meja Jenerali na pale uwanja wa jeshi, na wacheza nani wanajeshi, wakawapigia gwaride, wakabidhi ubingwa ili warudi kwenye mabwao wakajiandaa na uchaguzi.
Manake mmekubali kwamba bingwa ni Young Africans.
Sasa unashindaje kukubali kati mipango ishaonekana, unataka nini kingine? Kwa sababu kila kitu kinaonekana uwanjani. Anoshindania ubingwa haoneshewi ushindani. Anaenda kucheza naye amelala. Wewe unategemea kinaenda kutokea nini? Wewe unatafuta bingwa mwingine? Ubingwa tayari wawakabidhi kombe kesho.
Nani kalala sasa?
Kwani hujui? So wamecheza mchezo juzi tayari wamelala, hata kutembea hawawezi. Hata wangekuwa hawawezi kutembea, wangekuwa nafasi ile ya 5. Si tungeona saizi wanashuka daraja wale. Yaani hata huyo mtu aliyoshuka daraja anacheza mpira kuliko huyo mtu ambaye kashika nafasi ya 5. Tunadhalilisha ligi. Ligi namba 5 haina ushindani na kuwaje ligi? Yaani anawania kushuka daraja ndio anaonesha ushindani kwa sababu hataki kushuka. Lakini yule ambaye hana cha kupoteza analala uwanjani, anachukua na taulo kabisa, anajifunga, anachukua na sweta, anajifunika. Sasa kuna nini hapa? Kisa baridi tayari. Hapa tuko Njombe wala Iringa, tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo mpira muoneshe ushindani hata kama hamna cha kutafuta.
Kwa hiyo Mnandi unaonekana umekata tamaa sana.
Heshima pia inahitajika. Sio kukata tamaa, majibu tushayaona. Mechi siku tatu zilizopita viwanja vilikuwa 7, kiwanja cha 8 watu walikuwa wanakata keki. Sasa kesho anakuambia wanaenda na kauli tu ya nani huyo Okello Day. Sasa wanaenda na Okello Day, kuna nini hapa? Maana si anataka akawe top scorer. Maana ubingwa tayari. Eti mpaka wanaenda na kauli ya mchezaji Okello Day. Wana maana gani? Sana goli 14 lengo lake akamzidi Feitoto apige tena hat-trick ili mradi awe top scorer kama alivyokuwa Aziz Ki, na atapata.
Na atapata?
Kesho JKT wamekoswa sana goli 7.
Ah bwana.
Wallahi nakwambia haki lillahi. Pamoja wenyewe wameposti picha ya kijeshi, wamemfunga chula na corona lile kamba lile, wanamvuta hadi kombe analiona lakini alikamata. Wamesema huo mfupa ulioshindwa na wote tunaenda kuumiza sisi. Wakati hamjajua kwamba mtashika nafasi ya ngapi kwenye ligi. Wamefungwa 5 pale KMC. Tena wamecheza mpira mbovu kuliko kutokea hapo ndio walikuwa wanaongoza ligi. Leo mnatudanganya nini tukituambia kwamba watu wakati tiketi kwa wingi, muje Meja Jenerali, muje kuona mfupa ulioshinda watu. Wakati umekula 5 mechi ya kwanza na ulikuwa unaongoza ligi. Sasa hivi uko nafasi ya 6, uniambie kwamba wewe unaweza kumfanya nini huyo mtu? Nafasi ya 6 anamfanya nini? Na hana cha kupoteza, hawezi kushika nafasi ya 5 na wala hawezi kushuka kufika nafasi ya 7, anabaki pale pale. Kinatokea nini? Ni watu tu wajaze uwanja na nyuma mwiko wenyewe tayari washaanza misafara, washapiga promo, watakuja kwa wingi kuja kusherehekea mwali wao na kuja kumsherehekea Okello. Yaani kesho itakuwa Okello tu.
Bana, mnakosa ubingwa kwa sababu gani?
Afunge. Mipango. Mipango. Yaani hakuna mwana Simba ambaye anaumia msimu huu kwenda kukosa ubingwa. Hakuna hata mmoja anaumia. Kwa sababu tumeona njia zao zote wanazopita kwenda kuwa mabingwa. Sasa unaumia nini? Mpira ungekuwa uonyeshwi tunaongopewa, kuna watu ambao waangalii mpira waendi uwanjani maana wangeumia. Lakini mpira tunaona, nisipoona nitaweka bando kwenye simu yangu nitaona yale madudu. Sasa unaniambia kwamba nyuma mwiko anacheza mechi. Toka mechi ya Azam iliyopigwa Zanzibar. Yaani watu wanazurura zurura tu uwanjani. Baadaye wanajifanya wanakaza kaza, inaonekana na wao wamo. Hakuna mechi. Alafu kimataifa wakafanya vizuri. Na ndio maana kimataifa wataendelea kutuona sisi. Sisi ndio tuendelea kutamba kwa sababu wao misimu minne wamekuwa mabingwa. Wana robo hii moja. Simba katika misimu yao minne, Simba ana robo mbili za Champions League ambaye ndio mbovu. Robo hizi mbili, lakini yeye ambaye kachukua ubingwa ana moja tu.
Sawa, na fainali moja akacheza, yani robo mbili na fainali moja akacheza. Kwenye ubingwa wako huo mara nne. Wewe una robo moja na fainali moja tena ya kulisiti. Simba hajacheza kulisiti. Kaanza mwanzo shirikisho mpaka fainali. Sasa hiyo timu ya mpira si kikundi cha wauni. Nenda kakompea sasa ile miaka minne ya Simba ya ubingwa. Nyuma mwiko hajacheza hata makundi ya nyanya sokoni hajacheza. Ndio ujue kwamba ni ipi ilikuwa timu bora. Timu bora sasa ungefanya vizuri kimataifa. Mpaka leo hajatushusha kwenye renki kule. Sio kwenda kucheza hizo robo tu, hata kutushusha kwenye renki wameshindwa huko. Timu bora hapa kwa baba na mama. Yaani nyuma mwiko wana tofauti na samaki. Kimtoa kwenye maji shughuli imeisha. Lakini mamba anakaa kwenye maji, nchi kavu anakaa hapo. Na juu ya mti anapanda. Analala kabisa na kula upepo. Mweke samaki juu ya mti.
Baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba wanaamini kwamba mchezo haujaisha, kwa maana bingwa hajajulikana mpaka mchezo wa mwisho uchezwe ndio bingwa atajulikana. Kwenye hizi kauli baadhi za mashabiki wa Simba unasimama wapi?
Nyasa, chombo chako hiki hakina muda mrefu. Ila najua wewe una muda mrefu mpaka unamtumia huyo samaki huyo waziwa Nyasa. Sawa? Unamtumia hapo kwenye logo yako. Kuna kitu ulishakiona na ndio maana umemtumia huyo samaki kumtukuza. Kwani usitukuze samaki wengine? Kuna ziwa Victoria huko. Kwani usimtukuze ziwa Victoria? Kwani utukuze ziwa Nyasa? Kwani ziwa liko moja? Eti ziwa liko moja?
Una maana gani?
Na ndio maana umeamua kumtukuza samaki huyo kwa sababu ni msamaki ambaye una uzoefu nao kumvua kwenye ziwa la kule kwenu, sawa? Na ndio maana umeamua kumtukuza. Sawa? Kwa hiyo kama unavyoona ninachokiongea hapa tayari nishakiona kwamba nyuma mwiko tayari bingwa. Kesho apelekewe kombe lake pale. Wakapigiwe gwaride pale pale jeshini. Ilikopigwa goli la Ulaya huko linazungumzwa. Pale pale akapigiwe gwaride. Alikwenda kwenye jumba la dhahabu. Pale pale akapigiwe gwaride. Akakabidhiwa ubingwa wake. Hakuna namna. Yaani ukiona nyuma mwiko kesho anakosa ubingwa, basi hiyo ni kudra ya Mwenyezi Mungu.
Kudra
Ya Mwenyezi Mungu. Kesho ukiona nyuma mwiko anakosa ubingwa, ni kudra ya Mwenyezi Mungu.
manake bahati haikuwa upande wao.
Brother, TRA yuko nafasi ya 5. Sawa? Huyo JKT nafasi ya 6. Mtu alikuwa nafasi ya 5 ambaye katoa sare na nyuma mwiko kule Arusha, na akamkazia kweli kweli, ndio akacheza mpira ule. Hata kama kweli huyo mtu kachoka kweli kweli, kafungwa hata miguu. Sio kucheza mpira ule. On target hata shuti moja. Diala sikaiokota ile clean sheet. Diala na enjoy tu. Anamwambia nileteeni taulo hapa nijifute maji. Hapa baridi kali, mletee na blanketi nijifunike. Hasa kuna mechi hapa. Mtu anawania ubingwa anashirika naye anacheza mpira mbovu kama ule. Na ndio maana niliwaambia kwa mashabiki wa nyuma mwiko, niliona komenti zao, wametukana sana. Ile ukimwona adui yako anakutukana, ujue ukweli umefika. Na mimi nitaendelea kuambia ukweli mpaka naondoka kaburi. Siwezi kuacha salama. Bebeni ubingwa kihalali ili msifiwe. Mnabeba ubingwa kwa mipango mipango, sisi tuwasifie. Yaani unamwambia mtu bwana wewe huna cha kupoteza, lala tu mimi nichukue pointi 3. Alafu niambie kwamba kesho JKT akamng'ang'ania nyuma mwiko. Kweli? Inawezekana? Pamoja na takwimu za misimu miwili nyuma, nyuma mwiko hajapata hata goli la offside pa. Mwaka juzi nyau nyau, mechi imeahirishwa siku ya kwanza akasema kuna matope, siku ya pili pia imechezwa nyau nyau. Msimu uliopita pale nyau nyau. Wilson Nangu kawang'ang'ania pale. Kashindwa kuruhusu pale kupita kwenye lango lile. Sawa? Na golikipa wake pia tumemchukua Yakubu Selemani, tunayo Simba. Suluhu pale bila kufungana. Lakini sio kwa msimu huu. Msimu huu anapigwa vizuri.
Bwana King Mayele ama Fiston Kalala Mayele akiwa na timu ya taifa ya DR Congo kule nchini Marekani kwenye kombe la dunia. Mchezo wake wa kwanza alipoingizwa tu kucheza akafunga goli la pili katika ushindi wa magoli 3-1 ambao waliupata DR Congo na kufuzu hatua ya 32 ya kombe la dunia. Lakini klabu yake ya zamani Young Africans wameonekana kumposti ama kumchapisha Bwana King Mayele na kumpatia kongole kwa kile ambacho amekifanya. Kauli bwana, unaizungumziaje?
Wao wamefanya mahaba. Kumposti sio lazima, ni maamuzi yao kwa sababu ni mchezaji kapita kwenye klabu yao, kwa sababu yupo kwenye national team, hayupo kwenye klabu. Kwa hiyo wao binafsi wamelipongeza taifa la Kongo, lakini wamempongeza pia Fiston Mayele kwa sababu kapita kwenye klabu yao. Sio dhambi, ila kwa sababu wao wanapenda sana sifa. Hao wanapenda sifa kuliko atakula. Kwa swala la kumpongeza kwa Mayele, mimi kwangu hakuna shida.
Bwana, jana tumekuona Mnandi Junior umetengeneza maudhui kwenye akaunti yako ukiwashambulia baadhi ya mashabiki wa Simba. Kulikoni mpaka unafikia hatua hiyo ya kwanza kurusha maneno kwa wanachama wenzako na mashabiki wenzako wa klabu ya Simba? Shida ilikuwa wapi?
Kwanza kunakoelekea, tusipojiangalia tutatiana bakola wenyewe kwa wenyewe. Mashabiki pamoja na wanachama wenyewe kwa wenyewe, bakola zitatembea. Yaani kabla ya kuwatembezea wale ambao wanaisimamia klabu yetu wanapotufosea, sasa hivi bakola tutatembezeana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu sisi wenyewe hatujui nini tunakitafuta. Sisi tunatakiwa tustiki sehemu moja, tuwe na kauli hii moja, tunaipeleka kule juu ili wabebe maoni yetu na kuyafanyia kazi. Kesho anatoka yule Gongo la Mboto anaongea ujinga. Mwingine anatoka kule anaongea ujinga. Hivi saa hizi ligi haijaisha, mtu anaitisha press. Anaenda anazungumzia issue ya matajiri. Kweli? Wewe una mamlaka kuzungumzia issue ya matajiri? Saa hizi kuna nani ambaye anazungumzia swala hilo?
Kuna tajiri gani ambaye anafanya mabaya Simba mpaka azungumziwe? Simba sina shinda? Eti Simba sina shinda? Kuna shabiki gani na mwanachama wa Simba saizi kakaa anazua taharuki na kati Simba inashinda?
Inashinda ndio.
Tulichokuwa tunakitafuta ni furaha ndani ya Simba. Sisi hatuangalii namba yako ya jezi, hatuangalii jina lako. Ndani ya Simba tunachokitaka sisi ni furaha tu. Anasema mchezaji anafanya kazi uwanjani, usiseme wewe uko pembeni ndani. Lazima useme tunapoona mambo hayaendi vizuri. Lakini sasa hivi Simba inashinda. Yule aliyokuwa anapigwa makofi, sikaimbiwa nyimbo pale KMC mechi na Dodoma, akutunza pale. Tuseme ukweli, yule ambaye alikuwa mechi yake, mechi ikiisha anapanda gari yake anaondoka, anaogopa kupigwa, akutunza pale. Kimfaida kumwimbia nyimbo. Mbona sikuona watu wampinge Kimfaida? Akumwimbia nyimbo Kimfaida.
Kimfaida ndo nani?
Mwenyekiti wa wanachama Mangungu akuimbiwa nyimbo mechi ya Dodoma Jiji tulioshinda goli moja kibade, kikatili, kimafia. Hakutunza pale Mangungu, sikatoa 10,000 kaenda kuwatunza kina Kimfaida. Eti mbona sikuona hao machawa sasa waibuka wakamjadili yule? Kwa nini wamemwimbia nyimbo? Na wakati yule ndio tunajua kwamba ukisikia kwamba mwimbishaji nyimbo za Simba namba 1 first. Sawa? Na hata kwenye hivyo vilabu vingine, hata Ndondo Cup kwenye ngumi unamuona Kimfaida. National team unamuona Kimfaida. Yaani ndio anaongoza kwa Tanzania. Kamwimbia nyimbo Mangungu. Pale Mangungu apepewe. Kamwimbia pale Apepewe.
Mangungu?
Pale kamwimbia pale mechi ya Dodoma Jiji. Na katunza 10,000 Mangungu katoa mfukoni 10,000 kaenda kutunza. Kwenye kati kati ya kundi la watu kaenda kutunza. Mbona hajatiwa kibao pale? Simba inashinda. Simba ingekuwa ishindi Mangungu muda ule kitambo kashafika nyumbani kwake. Sisi tunataka furaha. Ukiona tunakusema basi angalia nyuma yako kuna kitu umekifanya ambaye hakiko sawa. Ili ujifanyie kazi. Wana Simba wafurahi. Ndio wanachokitaka wana Simba, sio kitu kingine chochote. Kwani nilichokiona jana kinafanyika jana na Shabani mpira pesa, mimi sikukipenda. Wewe ni mwanachama wa Simba, tena uko kwenye tawi kubwa, tawi la muda mrefu. Sawa? Lina watu wengi wakubwa wa nchi hii wapo kwenye tawi hilo. Lazima uheshimu hadhi yako, uheshimu tawi lako. Sio unatoka unaanza kuambia kuna watu machawa, msimu ukiisha mara kaenda kwa tajiri yule, kaenda kwenye ofisi ya tajiri yule. Yule tajiri nani? Haribu. Eti au mtu kaenda kwa Azam. Eti kaonekana kwa Balesa. Maana Balesa sio tajiri wa Simba. Haribu sio tajiri wa Simba. Ukiniona huko mimi chawa nimeenda kutafuta hela. Lakini ukimwona mwanachama mwenzako mshabiki kaenda labda kwa Jeruti au kwa Betway au Prisoner, huyo bado anaenda kwa tajiri wa Simba ambaye kaingia mkataba na Simba. Kwa nini umwambie chawa? Wewe huyo unamzungumzia, si upo Simba? Na wewe ukikuita chawa, watu wamekosea. Kwa tuache haya maneno, tuache ujuaji. Hii Simba sio ya mtu, hii Simba mali ya watu. Yaani usitake kuwabagua wenzako kisa umemwona mtu kwa Jeruti, kisa umemwona mtu kwa Betway. Wewe utakuwa unafiki. Sawa? Jeruti anavyovifanya kwa ajili ya Simba. Mo Dewji anavyovifanya kwa ajili ya Simba. Betway anavyovifanya kwa ajili ya Simba. Huyo Prisoner na wadhamini wengine wanavyovifanya wote kwa ajili ya Simba. Hata mtu akionekana anamsifia Betway, tayari wewe chawa. Betway tajiri wa nani? Sponsor nyuma mwiko yule. Tuache unafiki. Lazima tukubaliane wana Simba tuwe kitu hiki kimoja, ndio Simba yetu itafika. Lakini wewe unakaa unaitisha press, msimu haujaisha unaanza kufufua makaburi. Oh, tunajua kuna machawa, msimu ukiisha utaanza kuanza maneno haya na nini. Weka kutuma nani maneno hayo? Mpaka unajibomba fai unaongea. Tena umekusanya maiki karibia 8 umezikusanya, umeziita una jambo lako. Yaani baada ya kuzungumzia kwamba mchezo wetu wa fainali utakuwaje, tunaenda kwa mkakati gani, eti mtu anaenda kuzungumzia habari ya matajiri. Alo, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba mzito sana huu. Yaani huu msiba bwana Simba. Tuepukane sana na watu wa namna hii. Usijione wewe mkubwa sana kwenye Simba, kuna watu wakubwa kuliko wewe. Kuna wengine wakae hata kwenye vipaza sauti. Tena wanaijua Simba makoko na matandu, lakini hawataki kuongea. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuongea, basi usiwaone wengine hawana nafasi na sio wakubwa kuliko wewe. Hapana. Slogan yetu sisi ni Simba nguvu moja. Hakuna nguvu 11. Kila mmoja awe mkubwa kwenye Simba. Hiyo Simba atafanya vizuri. Eti miluzi mingi nampoteza mbwa. Lakini mluzi mmoja mbwa anaenda hapo hapo, hawezi kwenda sehemu nyingine. Kwa tukubaliane kwa kitu hiki kama slogan yetu wazee walivyoanzisha, Simba nguvu moja. Lakini bado unatangaza wenzako machawa, wakati na wewe unasimama unamtaja mtu. Au nao wamemtaja nani? Wamemtaja nyani au wametaja sisimizi? Tuachane na hizo habari. Tufocus na mchezo wetu wa mwisho wa ligi, lakini tufocus na mchezo wetu wa fainali ambao unapigwa Gombani Pemba. Mwenyekiti wa bodi Clatous Magori kashasema hawawezi kupingana na mamlaka. Ishapangwa mechi Zanzibar Gombani na tutaenda tu kinamna yoyote. Kikubwa tujipange kuhakikisha tunaenda kushindaje huo mchezo. Hivyo na hata wale ambao wanasema kwamba mchezo urudishwe nyuma, uchezwe hapa hapa, bara usichezwe kule. Sawa? Kisa kule gharama usafiri kubwa, si watu wanaenda Morocco, watu wanaenda Tunisia, watu wanaenda Angola, wanaenda kuifuata timu yao na wanaenda. Wewe ukiona mfuko wako mfupi, baki nyumbani, angalia kwenye skrini. Kule kule Gombani pia wana Simba wapo. Wakikusikia unasema Gombani hakufai, wana Simba wa Pemba na kuonaje? Si unambagua? Yeye hataki kuiona Simba yake. Kama una ubavu wa kwenda Pemba, wewe baki nyumbani. Funga skrini yako, angalia nyumbani. Simba sio ya mtu. Kila mmoja anataka Simba aione, fike sehemu naye aione. Oh, haya mashindano ya bara, haya mashindano sio ya visiwani.
Mbona mwaka jana fainali imepigwa New Amaan Zanzibar au ilipigwa wapi? Nyuma mwiko alicheza na Singida wapi? Sio pale New Amaan. Fainali ya Mapinduzi msimu imepigwa wapi? Sio Gombani. Nusu fainali ya Mapinduzi Simba kafungwa wapi na Azam? Akufungwa Gombani. Watu hawakwenda. Tuache uchawa. Tujipange. Mechi hata kama inapigwa chumbani pale Msimbazi pale. Pale ipigwe chumbani pale, waamuzi hawa kina Lajiga, kina Mwinchui, kina Kayoko, Simba anakufa. Tusisitize sasa hivi waamuzi lazima watoke nje. Kama waamuzi hawa hawa, hiyo mechi mimi naamini tuna 5% tu wa kubeba ubingwa.
Bwana Mnandi, mimi nikushukuru kutakia kila la heri.
Sasa kunishukuru, ngoja nimalize. Ona nishukuru mimi nimemaliza. Brother, mimi sijamaliza, huu ujumbe lazima ufike. Sekta ya wana Simba wote sasa hivi wanakuwa tu focus na waamuzi tu. Kwa sababu wenzetu washasema wanaungana, wanaungana kwenye nini? Uzazi wa mpango. Na kati wao washatolewa kule kwenye nusu finali kule. Sawa? Wala wanaungana kwenye nini? Mechi tunacheza sisi na Azam. Wao wanaungana kwenye kipi? Watawapa wachezaji? Watawabadilishana, watawapa jezi? Au watawapa kocha? Tukutakuwa tujiongeze hapo kwamba wanaungana kwenye nini? Maana wataungana kwenye mipango mkakati. Wao kesho wanatangazwa mabingwa NBC Premier League. Wakishatangazwa tu, sawa? Mechi ya tarehe 4 mipango mkakati, waamuzi wabovu wote wanapelekwa kule kwenda kunyonga Simba. Kule. Wewe ukitaka goli upige katikati ya uwanja. Lakini uingie kwenye 18 hamna goli, offside.